Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanaye kipenzi ambaye ni Prince Nillan. Mashabiki mbalimbali wamelalamika sana kitendo cha Diamond Platnumz kutokumuishi mwanaye kipenzi kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa siku hii ya leo akiwa anatimiza umri wa miaka 7. Baada ya kuziona komenti hizi kwenye ukurasa huu wa Nillan, ikabidi niende kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz nithibitishe, je, ni kweli mashabiki wanachokizungumza kwenye uwanja wa komenti au ni la hasha, hawajaangalia vizuri. Ikabidi nipite kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz, nini ameposti kwa siku hii ya leo. Ukurasa huu wa Diamond Platnumz ukipita kwenye Insta story hamna kitu ambacho ameposti, ni ameposti vitu tu, vitu vyake. Lakini ukienda kwenye ukurasa wake kabisa huu Instagram penye mle ndani ameposti tu akiwa anapanda zake kwenye private jet. Nikaamini kinachozungumziwa huenda ni kweli. Nikaenda kwenye ukurasa wa Twitter au kwa sasa unaitwa ukurasa wa X, nikapita pita kwenye ukurasa wake huu hajamuishi. Nikajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa na utamaduni huu wa kutokuwawishi watu wake wa karibu, wa kutokuiwishi familia yake kwa ujumla. Kipenzi chake Nanli Zuchu hakumuishi, Zari the Boss Lady hakumuishi na watu wengine hakuwawishi. Ikabidi tu niamini kwamba imeshakuwa ni utamaduni wa Diamond Platnumz kutokuwawishi watu wake wa karibu. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamezungumzwa kwenye ukurasa huu wa mwanae kipenzi ambaye ni Nillan. Kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, lakini sababu kuu ambazo zinazungumziwa humu ni vita ya kimziki. Ni vita ya kimziki ndio inasababisha Diamond Platnumz asimuishi mwanae. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba Diamond hajambo na vile alivyosikia kwamba Harmonize anataka kutoa wimbo kesho, basi hatamuishi mtoto wake kabisa, ili atengeneze kiki watu wamfuatilie yeye na sio Harmonize. Unaambiwa sababu kubwa huenda ni vita ya kimuziki, baada tu ya Diamond Platnumz kusikia Harmonize ataachia nyimbo, basi hatamuishi mwanae kipenzi, na kweli mpaka sasa hivi hajamuishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Harmonize ana shida? Kwani Harmonize ana shida? Mbona anaumia? Mungu aliye hai, riziki anatoa Mola, hauwezi kuizuia mtu. Umeambiwa Mwenyezi Mungu aliye hai, riziki anatoa, hawezi kuzuia mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona na Harmonize alitoa album siku ya birthday ya Zuchu? Au kuna nini jamani? Kwa hiyo kukaa kimya tu inaonekana ni vita ya kimziki. Mbona Harmonize unaambiwa yeye pia alitoa albamu yake siku ya birthday ya Zuhura, kipenzi cha Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema tulieni jamani, tulieni, msiongee mpaka mishipa inawatoka. Lakini Kalima Story, happy birthday kijana wetu. Oh, yeye akaja akamaliza kabisa utata huu na kusema happy birthday kijana wetu. Watu wanauliza kwa nini Diamond Platnumz hajamuishi? Unajua Diamond kwenye miaka hii ya hivi karibuni amekuwa na utamaduni huu. Sijafahamu ni kwa sababu gani au ni sababu zipi ambazo zinamfanya Diamond Platnumz asiwawishi watoto wake. Nadhani hata kwa Tiffah alifanya hivyo hivyo, kwa Nillan pia amefanya hivyo, kwa Zari the Boss Lady amefanya hivyo. Au hata familia yake, yani watu wake wa karibu hawajafanya hivyo, hawajamuishi. Nimeenda kwa Mama Dangote hajamuishi. Nimeenda kwa Juma Lokole hajamuishi. Hebu ningoja niende kwa nani, niende kwa Esma Platnumz. Je, Esma Platnumz yeye hapa inabidi niende haraka haraka kwenye ukurasa wake huu tuone kama amemuishi Esma Platnumz. Esma yeye.
Oh, Esma hajamuishi na yeye jamani, maskini. Sijui kwa nini kumekuwa na utamaduni huu jamani, au kuna mambo ambayo anasubiria. Hajamuishi Esma Platnumz. Ricardo Momo amefanya hivyo hivyo, hajamuishi. Idi Santos naye pia hajamuishi. Sijui kuna tatizo gani kwenye familia hii. Lakini nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.